ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا بني يا بني يا سنا في مقلتي، أنت أولى في الحشا من مهجتي من ناظريا، تسعد القلب الشجيا. أنا
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, ni siku na wakati mwingine tena kwa uwezo wake Maulana nikukaribishe katika kipindi cha Hazina Njema, musabaka maswali na majibu, tukiwa katika msimu wa pili wa mashindano ya kutafuta madrasa bora ya kipindi cha Hazina Njema, maswali na majibu. Na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii nina Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati na Madrasati Taqwa kutoka Lumala Kiseke wilayani Ilemela jijini Mwanza, Tanzania. Mimi ni mtangazaji wako Rajabu Shaban Matuga, wapiga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japani pamoja naye Abdulwahid Ahmed. Tufuatane hadi tamati kuweza kujua ni madrasa ipi itaweza kusonga mbele katika hatua ya 16 bora. Nikukumbushe tu na kusisitiza mtazamaji, kipindi hiki kinakuja kwenu ama kinaletwa kwenu kwa udhamini mnono wa Amana Bank kupitia Nuru Account, akaunti ya watoto hii walio chini ya umri wa miaka 16. Na hapo baadaye tutakuwa na mgeni ndani ya studio kutoka Amana Bank ambaye atatufahamisha mengi yahusuyo akaunti ya Nuru kutoka Amana Bank. Tufuatane hadi tamati kuweza kujua madrasa ipi itaweza kusonga mbele katika musabaka wetu wa siku ya leo.
ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kukufahamisha hapo awali, leo hii tuna Madrasat Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati na Madrasat Taqwa kutoka Lumala. Tukapate utambulisho wa wanafunzi wanaowakilisha madrasa hizi mbili pamoja na kupata salamu kutoka kwa Jaji Ustaz Hudhaifa Mustafa Sogora. Na kabla hatujaweza kuanza kipindi chetu katika musabaka huu wa leo ambako tuna Madrasat Nurul Yaqin na Madrasat Taqwa, tuanze na utambulisho wa wanafunzi wanaowakilisha Madrasat Nurul Yaqin ambao wao wapo mkono wangu wa kulia kwa siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Maulid Hamza, ni mwanafunzi kutoka Madrasatu Nurul Yaqin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Kwa jina naitwa Abdul Alim Amiri, ni mwanafunzi kutoka Madrasati Nurul Yaqin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Asia Ayubu, natokea katika Madrasati Nurul Yaqin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwanafunzi naitwa Jailani Msukuni, natokea katika Madrasatu Nurul Yaqin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Naitwa Atqa binti Hussein, natokea Madrasatu Nurul Yaqin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Ramadhan Qasim, natokea Madrasati Taqwa Lumala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Khalid Idi Muhammad, natokea Madrasatu Taqwa Lumala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Mohamed Qasim kutokea Taqwa Lumala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Fasuya Hamim, natokea chuo ya Taqwa Lumala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Naima binti Ali, natokea Madrasa Taqwa Lumala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hudhaifa Mustafa Sogora, ndiyo yule ambaye nitakayekuwa jaji wa kuweka alama sawa.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kupata utambulisho wa wanafunzi wanaowakilisha madrasa hizi mbili na kupata salamu kutoka kwa jaji Ustadhi Hudhaifa Mustafa Sogora, tukaanze kipindi chetu cha Hazina Njema Musabaka katika msimu wake wa pili kwa kwenda kwanza mzunguko wa kwanza, ambako hapa kama kawaida nitakuwa na jumla ya maswali 10. Maswali matano nitawauliza Madrasat Nurul Yaqin na maswali matano nitawauliza Madrasat Taqwa Lumala. Kwa kuanza swali la kwanza tunaanza na Madrasat Nurul Yaqin ambao wao wapo mkono wangu wa kulia kwa siku ya leo. Kalamu na karatasi yako tukazihesabu alama watakazopata wanafunzi hawa katika mzunguko huu wa kwanza. Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati, swali lenu la kwanza na swali langu la kwanza katika karatasi yangu na swali la kwanza katika musabaka wa leo linasema hivi. Hapa nitataja majina ya vitu ama wanyama, majina ya wanyama kwa Kiarabu. Kwenu naomba munitajie kwa lugha yetu ya Kiswahili. Mnyama wa kwanza anaitwa himari. Mnyama wa pili anaitwa zarafatu. Naomba munitajie kwa lugha ya Kiswahili.
Mnyama wa kwanza himar ni punda na wa pili zarafa ni twiga.
Na Madrasat Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati wanafungua vyema musabaka wetu kwa siku ya leo kwa kupata alama zote 4. Narudi kwenu Madrasat Taqwa Lumala. Nanyi hapa nitakuwa na majina hawa ni majina ya ndege. Nyinyi na nitayasoma kwa Kiarabu, nyinyi naomba munitajie kwa Kiswahili. Ndege wa kwanza nitayasoma kwa Kiswahili, nyinyi naomba munitajie kwa Kiarabu. Mimi nitayasoma kwa Kiswahili, nyinyi naomba munitajie kwa Kiarabu. Ndege wa kwanza njiwa na ndege wa pili kunguru. Naomba munitajie kwa Kiarabu majina ya ndege hawa. Sekunde 5 za kujifikiria. 1, 2, 3.
Ndege wa kwanza njiwa ni hamamatun na kunguru ni.
Na Madrasati Taqwa kutoka Lumala wamepata alama 2 katika swali lao hili la kwanza. Wamepata njiwa ambaye anaitwa Hammam, lakini kunguru anaitwa Ghurab. Hivyo Madrasati Taqwa kutoka Lumala wamepata alama 2 katika swali lao hili la kwanza, mzunguko wa kwanza. Kwenu Madrasati Nurul Yaqin, swali lenu la pili katika mzunguko huu wa kwanza na swali la tatu katika karatasi yangu linasema hivi: taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jina la mama yetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Amina bintu Wahbi.
Naam, Madrasati Nurul Yaqin wameongeza alama 4 katika swali lao hili la pili, anaitwa Amina binti Wahab. Hivyo Madrasati Nurul Yaqin wamepata alama 4 katika swali lao la pili, mzunguko wa kwanza. Kwenu Madrasati Taqwa kutoka Lumala, swali lenu la pili katika mzunguko huu wa kwanza na swali la 4 katika karatasi yangu linasema hivi: wakati mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafariki, Mtume alikuwa na umri wa miaka mingapi? Sekunde 5 za kujifikiria. 1.
Kipindi hicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 6.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, alikuwa na umri wa miaka 6 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi mama yake anafariki. Hivyo Madrasati Taqwa kutoka Lumala wameongeza alama 4 ama wamepata alama 4 katika swali lao la pili, mzunguko wa kwanza. Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati, swali lenu la tatu katika mzunguko huu wa kwanza na swali la tano katika karatasi yangu linasema hivi: taja anachokisema Muislamu baada ya Muislamu mwenzie kupiga chafya na kusema alhamdulillah. Sekunde 5 za kujifikiria. 1.
Unafunika mdomo kisha unasema a'udhu billahi minashaitani rajim.
Na Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati mmekosa na mmepoteza alama 4 katika swali lenu ambalo lilikuwa linahitaji mtuambie Muislamu Anasema nini pindi Muislamu mwenzie anapopiga chafya na kusema alhamdulillah? Unachotakiwa kusema ni yarhamukallah. Hivyo Madrasatu Nurul Yaqin mmekosa na mmepoteza alama 4. Tunarudi kwenu Madrasatu Taqwa kutoka Lumala. Swali lenu la sita, swali lenu la tatu katika mzunguko huu wa kwanza na swali la sita katika karatasi yangu linasema hivi: neno gani Muislamu anatakiwa kusema akisikia jambo la huzuni? Sekunde 5 za kujifikiria.
Muislamu akisikia jambo la huzuni anafaa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam, Madrasati Taqwa kutoka Lumala wamepata na wameongeza alama 4 katika swali lao hili la tatu mzunguko wa kwanza. Tunarudi kwenu Madrasati Nurul Yaqin katika swali la saba katika karatasi yangu na swali la 4 kwenu katika mzunguko huu wa kwanza linasema hivi: kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuoa Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi, na Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka mingapi? Naam.
Kipindi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuoa Bi Khadija, mtume wetu alikuwa na umri wa miaka 25 na Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40.
Naam, Madrasati Nuru Yaqin kutoka Mahina Kati wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza wamepata na wameongeza alama 4. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 25 na Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40. Hivyo wamepata na wameongeza alama 4. Tunarudi kwenu Madrasati Taqwa kutoka Lumala, swali la 8 katika karatasi yangu na swali la 4 kwenu katika mzunguko huu wa kwanza linasema hivi: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija walipata watoto wangapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija walipata jumla ya watoto 6.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, walipata jumla ya watoto 6. Madrasati Taqwa kutoka Lumala wamepata na wameongeza alama 4. Swali la mwisho kwa Madrasati Nurul Yaqin katika mzunguko huu wa kwanza, yani swali la 5 kwao na swali la 9 katika karatasi yangu linasema hivi: taja jina la nabii wa kwanza kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala awatangazie watu kwenda kuhiji.
Nabii aliyetangaziwa kwamba awaambie watu waende wakahiji ni Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Naam, ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Hivyo Madrasati Nurul Yaqin wamefunga vyema mzunguko huu wa kwanza kwa kupata alama zote 4. Kwenu Madrasati Taqwa, swali la mwisho katika mzunguko huu wa kwanza, swali lenu la 5 na swali la 10 katika karatasi yangu linasema hivi: ni nabii gani aliamrishwa ama kuagizwa kutengeneza safina na Allah subhanahu wa ta'ala?
Nabii aliyeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutengeneza safina ni Nabii Nuhu alayhi salam.
Naam, ni Nabii Nuhu alayhi salam. Madrasati Taqwa kutoka Lumala nao wanawajibu Madrasati Nuru Yaqin kwa kuweza kupata alama zote 4 katika swali lao hili la mwisho mzunguko huu wa kwanza. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, na hivi ndivyo ambavyo tunafunga mzunguko wetu wa kwanza ambako tulikuwa na jumla ya maswali 10, maswali 5 Madrasati Taqwa Lumala na maswali 5 Madrasati Nuru Yaqin. Tupate maneno ya wadhamini Amana Bank kupitia Nuru Account. Akaunti hii ni akaunti ya watoto walio na umri chini ya miaka 18, na hapo baadaye kama ambavyo nimeweza kukujuza, tutakuwa na mgeni ndani ya studio za Mahaasin TV ambaye ataweza kutufahamisha mengi kuhusu akaunti hii. Hivyo endelea kuangalia Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Amana Bank kupitia Nuru Account. Abdallah na Faiza wamesherehekea kuzaliwa kwa mtoto wao Saidi. Katika kupangilia maisha yake ya baadaye, wazazi hawa wameamua kumwekea akiba kila mwezi. Kwa mujibu wa imani yao, ni muhimu kuweka akiba katika benki inayofuata sheria kikamilifu ili aweze kupata faida halali. Baada ya kufanya utafiti, wakachagua Nuru Saving Account ya Amana Bank, ambayo ni akaunti ya watoto walio chini ya miaka 18 inayowezesha wazazi kuwawekea watoto akiba itakayowekezwa na kupata faida halali. Fungua leo akaunti ya Nur. Benki ya Amana inawasaidia wazazi kujenga misingi imara kwa ajili ya watoto wao. Tembelea matawi yetu kwa maelezo zaidi. Amana Bank, pamoja katika njia sahihi.
ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno Mahaasin TV kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV. Kamilisha kwa kubofya neno Live TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu tena katika kipindi cha Hazina Njema Musabaka. Na leo hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuna Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati na Madrasati Taqwa kutoka Lumala Kiseke wilayani Ilemela jijini Mwanza. Tumetoka kumaliza mzunguko wa kwanza, na kabla hatujaendelea katika mzunguko wa pili, nimkaribishe Jaji Ustadhi Hudhaifa Mustafa Sogora aweze kutufahamisha kile ambacho wanafunzi hawa wamevuna katika mzunguko wa kwanza. Jaji, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekuwa na jumla ya maswali 10 katika ngo yetu ya kwanza, maswali matano Madrasa Taqwa kutoka Lumala, lakini pia Madrasa Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati, wao pia walichukua maswali yao matano. Katika maswali haya matano, maswali manne ya Madrasa Nurul Yaqin waliweza kuyajibu kiufasaha, lakini swali moja walikosa. Lakini pia Madrasa Taqwa kutoka Lumala wao pia vile vile waliweza kujibu maswali manne kiufasaha na swali moja hawakuweza kujibu kiufasaha. Hivyo swali ambalo hawakujibu kiufasaha waliweza kupata alama 2. Kwa hivyo tunaweza kuona Madrasa Nurul Yaqin wao waliweza kupata alama 16 dhidi ya Madrasa Taqwa kutoka Lumala, wao waliweza kupata alama 18. Hivyo madrasa zote mbili waongeze juhudi tuweze kupata madrasa moja itakayoweza kwenda katika hatua nyingine.
Asante sana Jaji Ustadhi Hudhaifa Mustafa Sogora. Mtazamaji, niweze kukukumbusha Madrasa Taqwa Lumala wao katika mzunguko wa kwanza wamepata alama 18 na Madrasa Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati wao wamepata alama 16. Kalamu na karatasi yako tukazihesabu alama watakazopata katika mzunguko wa pili, ambako hapa jumla ya maswali 10, na kama ambavyo yako tayari katika meza yetu, mwanafunzi kutoka Madrasa Nurul Yaqin akiokota swali, swali hilo nitawauliza Madrasa Taqwa, na mwanafunzi kutoka Madrasa Taqwa Lumala akiokota swali, swali hilo nitawauliza Madrasa Nurul Yaqin. Kwa kuanza, swali la kwanza kwa Madrasa Taqwa Lumala linaletwa hapa mbele na Maulid Hamza kutoka Madrasa Nurul Yaqin. Swali la ufunguzi katika mzunguko huu wa pili limeletwa hapa mbele na Maulid Hamza. Niwaulize Madrasa Taqwa Lumala, linasema hivi: swahaba gani aliyepokea hadithi nyingi zaidi kuliko maswahaba wengine? Sekunde 5 za kujifikiria. Moja. Naam.
Sahaba aliyepokea hadithi nyingi anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi almaarufu kama Abu Huraira.
Naam, ni Abdurrahman Sakhar Ad-Dausi ndiye ambaye ama Abu Huraira ndiye ambaye amepokea hadithi nyingi kuliko maswahaba wengine. Hivyo Madrasa Taqwa kutoka Lumala wamepata na wameongeza alama 4 katika swali lao hili la kwanza mzunguko wa pili. Nimwite yeye mwenyewe aliyejibu swali Ramadhan Kasim au kwa swali la kwanza kwa Madrasa Nurul Yaqin katika mzunguko huu wa pili. Madrasa Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati, swali lenu la pili katika mzunguko huu Katika mzunguko huu wa pili ambako limeletwa hapa mbele, swali lenu la kwanza katika mzunguko huu wa pili ambalo limeletwa hapa mbele na Ramadhan Kasim, ni waulize, linasema hivi. Taja vipindi vinne kati ya vipindi vingi vinavyorushwa na Mahaasin TV, ila kipindi cha Hazina Njema naomba mkitoe. Tutajie vipindi vinne ambavyo vinarushwa na Mahaasin TV kati ya vipindi vingi vinavyorushwa hapa, ukitoa kipindi cha Hazina Njema.
Vipindi vinne vinavyorushwa na Mahaasin TV. Kipindi cha kwanza Hazina Njema.
Ukitoa Hazina Njema, Hazina Njema usikitaje.
Kipindi cha kwanza Kapu la Habari. Kipindi cha pili Mawaidha. Kipindi cha tatu Mama wa Umma. Kipindi cha nne Historia Yangu.
Naam, Madrasatu Nurul Yaqin wamepata na wameongeza alama 4 katika swali lao hili la kwanza mzunguko wa pili. Tumetajiwa hapa vipindi vinne kati ya vipindi vingi ambavyo vinarushwa na Mahaasin TV. Naam, na sasa nimwite Abdul Alim Amir kutoka Madrasatu Nurul Yaqin au kwa swali la pili kwa Madrasatu Taqwa Lumala. Madrasatu Taqwa Lumala, swali lenu la pili ambalo limeletwa hapa mbele na Abdul Alim Amir ni waulize, linasema hivi, naomba mulisikilize kwa makini hili swali. Answar walikuwa na rai yao ya kumchagua khalifa baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba gani waliomchagua? Naomba mujibu A, B au C. A, Abu Bakar Siddiq. B, Saad bin Ubaida, C, Khalid bin Walid. Naomba munitajie jibu A, B au C. Nitalirudia. Answari walikuwa na rai yao ya kumchagua khalifa baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba gani waliomchagua? A, Abu Bakari Siddiq. B, Saad bin Ubada. C, Khalid bin Walid. Sekunde 5. Moja.
Jibu ni B, Saad bin Ubada.
Naam, jibu ni B, wamepata na wameongeza alama 4. Ni mwite Khalid Idi kutoka Madrasati Taqwa Lumala aukote swali la tatu kwa swali la pili kwa Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahinakati. Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahinakati, swali lenu la pili ambalo limeletwa hapa mbele na Khalid Idi linasema hivi: taja vitu vinne ambavyo ni najis. Sekunde 5 za kujifikiria. 1, 2, naam.
Vitu vinne ambavyo ni najisi: haja ndogo na kubwa, mbwa na nguruwe, usaha na matapishi.
Naam, Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahinakati wamepata na wameongeza alama 4. Nimwite Asia Ayubu kutoka Madrasati Nurul Yaqin au kote swali la tatu kwa Madrasati Taqwa kutoka Lumala. Madrasati Taqwa Lumala, swali lenu la tatu katika mzunguko huu wa pili limeletwa hapa mbele na Asia Ayubu, linasema hivi: ni muda gani swala ya sunna ya dhuha huswaliwa? Ni muda gani swala ya sunna ya dhuha huswaliwa? Sekunde 5 za kujifikiria. 1, 2, 3. Naam.
Swala ya dhuha huswaliwa baada ya jua kutoka kwa kiasi cha mkuki mpaka kabla halijafika katikati istiwai.
Naam, Madrasati Taqwa kutoka Lumala wamepata na wameongeza alama 4. Ni mwite Muhammad Qasim au kote swali la tatu kwa Madrasati Nuru Yaqin kutoka Mahinakati. Madrasati Nuru Yaqin kutoka Mahinakati, swali lenu la tatu limeletwa hapa mbele na Muhammad Qasim, linasema hivi: ni swala ipi katika swala za faradhi ambayo malaika wanahudhuria wengi zaidi kuliko swala zingine? Ni swala ipi katika swala za faradhi ambayo malaika hudhuria wengi zaidi ama kwa wingi zaidi kuliko swala zingine? Sekunde 5 za kujifikiria. 1. Naam,
Swala ya faradhi ambayo malaika huhudhuria kwa wingi ni swalatu subuhi au alfajiri.
Naam, ni swalati subuhi ama alfajiri. Hivyo Madrasati Nuru Yaqin wamepata na wameongeza alama 4. Ni mwite Jailani Msukuluni au kote swali la Swali la nne kwa Madrasati Taqwa kutoka Lumala. Madrasati Taqwa kutoka Lumala, hapa nimeletewa swali na Jailani niwaulize, linasema hivi. Nitayasoma haya maneno kwa Kiarabu, nyinyi naomba mniambie kwa Kiarabu. Mimi nitasoma kwa Kiarabu, nyinyi naomba mniambie kwa Kiswahili. Mimi nitasoma kwa Kiarabu, nyinyi mniambie kwa Kiswahili. Neno la kwanza ni amfun. Neno la pili sharun. Neno la tatu jildun, na neno la nne ainun. Unaweza ukanambia nikusomee neno moja moja. Naam. Neno la kwanza amfun.
Pua.
Neno la pili sharun.
Ni sharun ni nywele.
Neno la tatu jildun.
Jildun ni ngozi.
Na neno la nne ainun.
Ainun ni jicho.
Na Madrasati Taqwa kutoka Lumala wamepata na wameongeza alama 4. Ni mwite Fasu ya Hamim au kote swali la 4 kwa Madrasati Nurul Yaqin. Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati, swali lenu la 4 limeletwa hapa mbele na Hafs na Fasya. Linasema hivi: taja kinachosemwa unapotoka kurukuu. Taja unachosema unapotoka kurukuu. Sekunde 5 za kujifikiria. 1, 2.
Baada ya kutoka kwenye kurukuu nasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu.
Na Madrasati Nurul Yaqin wamepata na wameongeza alama 4 katika swali lao hili la 4 katika mzunguko huu wa pili. Ni mwite Atqa Hussein akote swali la mwisho kwa Madrasati Taqwa katika mzunguko huu wa pili. Madrasati Taqwa kutoka Lumala, swali lenu la mwisho katika mzunguko huu wa pili, swali lenu la 5 hili limeletwa hapa mbele na Atqa Hussein, linasema hivi: taja wanyama na idadi yao wanaopaswa kuchinjwa katika hakika ya mtoto wa kiume na wa kike. Utaje wanyama, ni wanyama wa aina gani na idadi yao wanaopaswa kuchinjwa katika hakika ya mtoto wa kiume na wa kike.
Wanyama wanaofaa kuchinjwa katika hakika ya mtoto ni mbuzi na kondoo. Kwa mtoto wa kiume ni mbuzi au kondoo wawili na mtoto wa kike ni mbuzi au kondoo mmoja.
Naam. Kwa wanyama wanaopaswa kuchinjwa katika hakika tumeweza kuambiwa ni mbuzi au kondoo. Kwa mtoto wa kiume ni mbuzi au kondoo wawili, na kwa mtoto wa kike ni mbuzi au kondoo mmoja. Madrasati Taqwa kutoka Lumala wamepata na wameongeza alama 4 na kufunga vema katika mzunguko huu wa pili. Ni mwite Naima Ali au gode swali la 5 na la mwisho kwa Madrasati Nurul Yaqin katika mzunguko huu wa pili. Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati, swali lenu la mwisho la 5 hili katika mzunguko huu wa pili limeletwa hapa mbele na Naima, ni waulize, linasema hivi. Hapa na nyinyi hapa naomba mchague jibu A, B au C, yani A, B au C. Swali linasema hivi: ni kwa nini swahaba Umar bin Khattab aliitwa Al-Faruq? A, kwa sababu ya ukali wake. B, sababu ya kuwa khalifa wa pili wa Uislamu. C, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupambanua haki na batili.
Jibu ni C.
Jibu ni C, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupambanua kati ya haki na batili. Hivyo Madrasati Nurul Yaqin wamepata na wameongeza alama 4 na kufunga vizuri katika mzunguko huu wa pili kwa kupata swali lao hili la 5. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, na hivi ndivyo ambavyo tunafunga mzunguko wetu huu wa pili leo hii tukiwa na Madrasati Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati na Madrasati Taqwa Lumala kutoka Kiseke.
Twende tukapate maneno ya wadhamini. Nikukumbushe kipindi hiki kinadhaminiwa na Amana Bank kupitia Nuru Account. Nuru Account ni account ya watoto ambao walio na umri chini ya miaka 18, na naendelea kukumbusha hapo baadaye tutakuwa na mgeni ndani ya studio za Mahaasin TV ambaye atatufahamisha mengi yahusuyo account hii. Hivyo endelea kuangalia Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا. شكرا يا ربي شكرا.
Je, ni nani ana wajibu wa kupeleka na kuhudumia walimu vijijini, kutangaza na kuhifadhi Qur'ani, kulea yatima na kusaidia wajane?
شكرا يا ربي شكرا.
Lakini pia ni nani ana wajibu wa kuelimisha umma na kueneza uwema wa Uislamu? Ni kweli pasina shaka kuwa ni sisi na wewe. Mahaasin TV inakupa fursa ya kushirikiana nasi kwa kuwajibika kuhudumia na kupeleka mbele Uislamu kwa kutoa sehemu ya kile alichotujalia Allah. Unaweza kushirikiana nasi katika wajibu huu kwa kutuma sadaka ama mchango wako kupitia Amana Bank, account number 0061 40 21 72 10 001, au kupitia Kenya Commercial Bank, account number 33 01 10 82 10. Jina la account ni Mahaasin Media Company Limited. Lakini pia unaweza ukaichangia Mahaasin TV kwa kupitia nambari 0786080828 au 0767433543. Hakuna sadaka ndogo mbele ya Allah. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji, mara baada ya kupoza koo kwa sekunde chache, karibu tena katika kipindi cha Hazina Njema Musabaka. Tumetoka kumaliza mzunguko wa kwanza na wa pili, na sasa tunaenda kuanza mzunguko wetu wa tatu na wa mwisho, ambako hapa kama ilivyokuwa kawaida tunakuwa na jumla ya maswali matano. Maswali haya bwana hayana mwenyewe. Mwanafunzi yeyote yule wa madrasa hizi mbili anaruhusiwa kujibu kwa kuwahi kunyosha ama kuonesha mkono wake juu, nasi tutamchagua ataweza kujibu hilo. Akipata kwa ufasaha alama 4, akikosa na kawahi kunyosha mkono, hivyo madrasa yake tutaipunguzia alama 1 na swali hilo tutalirudisha katika madrasa nyingine. Madrasa Nurul Yaqin kutoka Mahina Kati, Madrasa Taqwa kutoka Lumala Kiseke. Swali la kwanza katika mzunguko huu wa tatu linasema hivi: Madrasa Nurul Yaqin, Madrasa Taqwa. Swali la kwanza linasema hivi, taja viapo vinavyokubaliwa katika sheria ya Kiislamu.
Viapo vinavyokubaliwa katika dini ya Kiislamu ni wallahi wabillahi watallahi.
Naam, Madrasa Taqwa wamepata na wameongeza alama 4. Viapo vinavyokubaliwa katika sheria ya Kiislamu ni wallahi wa billahi wa tallahi. Hivyo Madrasa Taqwa kutoka Lumala alama 4 kwenu katika swali hili. Swali la pili, Madrasa Nurul Yaqin, Madrasa Taqwa Lumala. Swali la pili. Je, mama yake Nabii Isa alayhi salam alikuwa nabii wa mji gani?
Mama yake Nabii Isa alayhi salam hakuwa nabii bali alikuwa ni mja mwema.
Naam, mama yake Nabii Isa alayhi salam hakuwa nabii ila alikuwa mja mwema. Hivyo Madrasa Taqwa kutoka Lumala kwa mara nyingine tena wanaongeza alama 4 katika swali hili la pili, mzunguko wa tatu na wa mwisho. Madrasa Nurul Yaqin, Madrasa Taqwa. Swali letu la tatu katika mzunguko huu wa tatu linasema hivi: mwaka gani Ni mwaka gani? Naomba mtutajie ni mwaka gani ilipitishwa ama kuwekwa sheria, ilipitishwa ama kuwekwa sheria ya kutoa ama kusoma adhana?
Ilikuwa ni mwaka wa kwanza Hijiria.
Naam, ilikuwa ni mwaka wa kwanza Hijiria. Madarasa Nuru Yaqin kutoka Mahina Kati wanasema hapana, na wao wanaongeza alama 4 katika swali hili la tatu, mzunguko wa tatu na wa mwisho. Swali la nne, Madarasa Taqwa, Madarasa Nuru Yaqin, taja jina la ndege aliyepeleka barua ya Mfalme Suleiman kwa Malkia Balkis wa Yemen. Naam.
Ndege aliyepeleka barua ya Nabii Suleiman ni Hudhud.
Naam, anaitwa Hudhud, ndiye ndege ambaye aliyepeleka barua ya Mfalme Suleiman kwa Malkia Balkis wa Yemen. Hivyo Madarasa Taqwa kutoka Lumala wamepata na wameongeza alama 4 katika mzunguko huu wa tatu. Swali la mwisho, Madarasa Nuru Yaqin kutoka Mahina Kati, Madarasa Taqwa kutoka Lumala Kiseke. Swali la mwisho katika musabaka wetu wa siku ya leo na swali la mwisho katika mzunguko huu wa tatu linasema hivi. Madarasa Nuru Yaqin, Madarasa Taqwa. Swali la mwisho linasema hivi. Aha, linasema swali la tano katika mzunguko huu wa tatu linasema hivi: swala zipi ni nzito kuswaliwa na wanafiki?
Salatul Ishai na Salatul Fajr.
Naam, ni swalati al-isha na swalati al-fajr ndiyo swala nzito kuswaliwa na wanafiki. Madarasa Nuru Yaqin wamepata na wameongeza alama 4 katika swali hili la mwisho katika musabaka wetu wa siku ya leo na swali la mwisho katika mzunguko huu wa tatu. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, nimemaliza maswali yangu yote 25 katika karatasi na tumemaliza mzunguko wa kuuliza maswali katika musabaka wetu wa siku ya leo ambako tuna Madarasa Nuru Yaqin na Madarasa Taqwa kutoka Lumala Kiseke. Sasa tujielekeze kupata mapumziko mafupi. Pindi punde tu tutakaporudi utakuwa ni wasaa wa kufahamu mengi kutoka Amana Bank ya husuyo Nuru Account, akaunti ya watoto hii walio na umri chini ya miaka 18. Kisha baada ya hapo tutaungana na Jaji Ustadhi Hudhaifa Mustafa Sogora ambaye yeye atatufahamisha sasa madrasa ipi imeweza kusonga mbele katika hatua ya 16 bora. Endelea kuangalia Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Amana Bank kupitia Nuru Account. Abdallah na Faiza wamesherehekea kuzaliwa kwa mtoto wao Saidi. Katika kupangilia maisha yake ya baadaye, wazazi hawa wameamua kumwekea akiba kila mwezi. Kwa mujibu wa imani yao, ni muhimu kuweka akiba katika benki inayofuata sheria kikamilifu ili aweze kupata faida halali. Baada ya kufanya utafiti, wakachagua Nuru Saving Account ya Amana Bank, ambayo ni akaunti ya watoto walio chini ya miaka 18 inayowezesha wazazi kuwawekea watoto akiba itakayowekezwa na kupata faida halali. Fungua leo akaunti ya Nur. Benki ya Amana inawasaidia wazazi kujenga misingi imara kwa ajili ya watoto wao. Tembelea matawi yetu kwa maelezo zaidi. Amana Bank, pamoja katika njia sahihi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno Mahaasin TV kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV. Kamilisha kwa kubofya neno Live TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, Pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, mtazamaji, ukiwa ni wasaa wa watoto waliopo ndani ya studio za Mahaasin TV kupoza koo kwa sharubati, na ikiwa jaji anaendelea kujumuisha alama walizopata katika mizunguko yote mitatu. Kama ambavyo nimeweza kufahamisha hapo awali, tutakuwa na mgeni kutoka Amana Bank ambaye ni meneja wa Amana Bank tawi la mkoani Mwanza, Al-Akhi Othman Julius. Hivyo tuungane naye kuweza kufahamu kile ambacho amekuja nacho kwa siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Othman Julius Maskwele, ni meneja wa tawi Amana Benki tawi la Mwanza. Kwanza nashukuru sana Mahaasin kwa kunipa wasaa huu kwa ajili ya kuzungumzia kwa ufupi sana akaunti yetu hii ya Nuru. Akaunti ya Nuru ni akaunti kwa ajili ya watoto ambao ni mtu yeyote ambaye hajafikisha miaka 18. Kwa hiyo kuanzia chini ya miaka 18 anaweza kama mtoto amezaliwa leo kaja kumfungulia akaunti, ana miaka 5 na kadhalika na kadhalika, madhali hajatimiza miaka 18. Ni akaunti ambayo Amana Benki tuliona kwamba tuianzishe ili iwe sababu ya wazazi au walezi kuweza kuwawekea akiba watoto wao, ama kwa matumizi ya baadaye au kwa dharura yoyote ambayo inaweza katokea. Najua siku hizi kuna vijana wetu wanasoma, ni ngumu sana kukuwa na ada ya pamoja ile kwamba inafika Januari ukawa labda na laki, inatakiwa 900,000, inatakiwa milioni 1 na kadhalika. Sasa hii ni akaunti mwafaka sana ya kuweza kudunduliza kidogo kidogo. Ukifika ule muda wa kulipa ada inakuwa kazi nyepesi tu, unatoa unalipa kwenye shule husika. Ni akaunti ambayo inaweza kufunguliwa katika kwa pesa ya Kitanzania kwa maana ya shilingi, lakini vile vile waweza kufungua kwa dola za Kimarekani. Kima cha kwanza kufungulia kwa akaunti za shilingi ni kuanzia 10,000 na kuendelea. Kwa unafungua kwa 10,000 unaweka kidogo kidogo kadiri unavyopata, lakini kama ni kwa ajili ya akaunti ya dola basi ni kuanzia dola 50 na kuendelea. Akaunti hii ikifunguliwa itaendeshwa na mzazi au mlezi ambaye ataifungua ile akaunti, kwa maana jina la akaunti litakuwa jina la mtoto husika, lakini kwa sababu mtoto hajatimiza miaka 18, mlezi au mzazi ndio atakuwa wajibika kuendesha, kwa maana kama anataka kutoa basi yeye ndio atajaza zile fomu za kwa ajili ya kutoa pesa. Na ni akaunti ambayo haina makato, haina makato ya mwezi, lakini vile vile hata wakati wa uendeshaji, unajua akaunti aina nyingine zile unapotoa basi kunakuwa na makato kidogo, lakini akaunti hii hata wakati wa kutoa haina makato. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ambayo unaweza ukadunduliza pesa bila kuingia gharama nyingine yoyote ile, kwa maana ya makato yoyote yale. Ni akaunti ambayo inakuwezesha vile vile kupata gawio la faida. Unajua hii pesa ambayo inawekwa kwenye hizi akaunti, madhali inafika kuanzia 100,000 na kuendelea, sisi tunaziwekeza kwenye miradi halali kabisa ambayo dini yetu ya Kiislamu inaturuhusu tuwekeze. Kwa hiyo katika shughuli zetu za uwekezaji huwa tunapata faida. Kwa hiyo ile faida ambayo tunaipata tunagawana na wateja ambao wameweka pesa kwenye hizo akaunti za Nuru. Sharti moja wapo ni hiyo kwamba akaunti iwe na balance ya kuanzia 100,000 na kuendelea, ndio mteja anaweza akawa na haki ya kuweza kugawiwa hilo gawio la faida. Lingine ni akaunti ambayo inafuata sheria ya Kiislamu. Tumesema benki yetu ya Amana Bank inaendeshwa kwa kufuata kikamilifu sheria za benki ya Kiislamu. Mojawapo ni kwamba hakuna riba ukifungua akaunti hii. Kwa hiyo ukifungua akaunti ya Nuru kwenye benki ya Amana Bank, mbali ya kwamba utakuwa na nafasi ya kuweza kumwekea kijana wako akiba ya baadaye au kuweza kudunduliza kiasi ambacho utaweza kulipa ada, lakini vile vile akiba yako hii iko salama na hasira za Mwenyezi Mungu, kwa maana inafuata sheria ya Kiislamu kikamilifu kabisa. Kwa hiyo kwa uchache kabisa, hiyo ndio Nuru account. Naomba niwahamasishe wazazi ambao mnaniangalia, Walezi wa watoto ambao mnaniangalia sasa hivi, lakini vile vile na vijana mlioko hapa kwenye studio za Mahaasin TV, naomba niwapeni jukumu la kwenda kuwashawishi wazazi wenu na majirani zenu juu ya hii akaunti ya Nuru ambayo ina faida kwenu nyinyi watoto, lakini vile vile kwa wazazi ina faida kwa maana kwamba wanaanza sasa hivi kuienzi hazina njema ambayo ni watoto, kwa sababu kwa kufungua hii akaunti itakuwezesha wewe kutokuwa na ile stress za kuweza kusomesha watoto wako. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto watalelewa katika malezi ambayo yako vizuri, kama ni bajeti ya elimu imepangiliwa vizuri na kadhalika na kadhalika. Vifuatavyo ni dokumenti muhimu ambazo zinatakiwa wakati unakuja kufungua akaunti ya Nuru. Moja, kitambulisho cha mlezi au mzazi ambaye anakuja kumfungulia mwanaye hiyo akaunti. Kitambulisho kinaweza kikawa ni kitambulisho cha taifa au kadi ya mpiga kura au leseni ya udereva au hati ya kusafiria. Kitu cha pili, tunahitaji tujue wewe unaishi wapi, kwa maana wewe mzazi au mlezi. Kwa hiyo unaweza ukawa na document mojawapo kati ya vifuatavyo. Mojawapo ni barua kutoka kwa serikali yako ya mtaa inakutambulisha kwamba wewe ni mkazi wa eneo fulani, na kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa anakutambulisha kwetu. Au inaweza ikawa wewe una nyumba ambayo ina bili aidha ya maji au ya umeme, ambayo inaeleza vizuri kwamba huyu ni mteja fulani ambayo yuko eneo fulani, kwa mfano ni Lumala na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu. Hiyo ni document ya pili ambayo inatuonyesha makazi ya huyu ambaye anataka kuja kufungua account. Kitu cha tatu ni picha ya huyo mzazi au mlezi. Ni picha moja tu ambayo ni passport size ya rangi ya hivi karibuni. Usituletee picha ya miaka hiyo unasoma sekondari unatuletea leo. Tunataka ile picha ambayo ni ya siku za karibuni. Hivyo ni kwa upande wa mzazi au mlezi, lakini kwa upande wa mtoto tutahitaji tupate picha yake na yeye ambayo ni passport size ya hivi karibuni ya rangi. Na kitu kingine ambacho kinamhusu mtoto ni cheti chake cha kuzaliwa. Lakini vile vile akija kwetu atakuja kujaza fomu maalum kwa ajili ya kufungulia hiyo account ambako ataisaini, lakini vile vile na vitu vingine ataweka maelezo yake kwa kifupi. Hii account itadumu kwa kipindi kile ambacho kijana atakuwa hajatimiza miaka 18. Kwa hiyo kama leo unamfungulia kijana na miaka 17, maana yake baada ya mwaka mmoja atakuwa ametimiza miaka 18, hii account haitakiwi iendelee kuwa account ya Nuru. Huyu kijana itategemea kama ameendelea na masomo, basi tutamhamishia kwenye aina nyingine ya account ambayo ni account ya wanafunzi, inaitwa Student Savings Account. Na kama hajaendelea na masomo, anaweza akafungua account nyingine ya kawaida tu. Kama ni mwanaume itakuwa ni personal savings account, na kama ni mwanamke kuna account maalum za wanawake zinaitwa Anisa Savings Account. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi ni Hazina Njema, tumefunguliwa Nuru account ya Amana Bank.
Sisi ni hazina njema, tumefunguliwa Nuru akaunti.
Wewe je?
Naam, mtazamaji, mara baada ya kupata maneno matamu kabisa kutoka kwa wadhamini Amana Bank kupitia Nuru Account, akaunti ya watoto walio na umri chini ya miaka 18. Sasa tuungane na Jaji Ustadhi Hudhaifa Mustafa Sogora aweze kutufahamisha kile ambacho madrasa hizo wamepata katika mizunguko yote mitatu, wa kwanza, wa pili na watatu, na kisha aweze kututamkia madrasa ipi imeweza kusonga mbele katika hatua ya 16 bora. Jaji, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah shukran ala ni'ami minhu tatran nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asar. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada rehma na si mwingine ni kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Tumeweza kuona, kufundishwa na kusikia baadhi ya vile ambavyo tusivyovitambua kupitia maswali ambayo waliweza kujibu watoto hawa hapa katika kipindi cha Hazina Njema, maswali na majibu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Suala zima la kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Lakini pia tukawekewa ofa katika suala zima la kutafuta elimu pale Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji', yeyote yule ambaye mwenye kutoka kwa ajili ya kutafuta elimu basi yupo katika njia ya Allah mpaka pale atakaporejea. Tukaongezewa tena ofa nyingine pale tena Mtume Muhammad aliposema katika hadithi yake nyingine, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqatan ila aljanna, yule ambaye mwenye kutoka kwa ajili ya kutafuta elimu basi Allah subhanahu amemrahisishia mtu huyu njia ya kwenda peponi. Tayari hii tunaona ni ofa kubwa sana kule kutoka kwako tu kutafuta elimu, mguu mosi mguu pili mpaka madrasa. Sikwambii wewe mzazi ambaye utakayepambana mtoto wako aende madrasa, utakuwa umetengeneza kitu kizuri. Maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya, ilmu yuntafa'u bihi, waladu salihun yad'u lahu. Mtoto mwema atakayewaombea dua wazazi wake wawili, ili aweze kukuombea dua, ili aweze kupata hamu na aweze kutambua kukutengenezea akhira yako mzazi wake ulipotangulia au utakapokuwa unatangulia pale atakapokuwa na kuombea dua. Vipi atakuombea dua? Yapasa atambue mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu yenye kuleta manufaa. Mtoto huyu utakapomsomesha elimu yake akaifanyia kazi, basi itakuwa na manufaa, lakini atakapopata na wewe unapata. Man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi, yule ambaye mwenye kuitaka dunia inampasa elimu, lakini pia vile vile yule ambaye mwenye kuitaka akhira inampasa elimu. Hivyo ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kama wanatazama, tunawahusia juu ya suala zima la kutafuta elimu. Lakini pia moja kwa moja twende katika matokeo yetu, ambapo tulikuwa na jumla ya maswali 25 katika ngo zetu zote. Ngo ya kwanza maswali 10, ngo ya pili maswali 10, lakini ngo ya tatu maswali 5. Tukianza na ngo yetu ya kwanza, tuliweza kuona Madrasa Nurul Al-Yaqin na Madrasa Taqwa, wao waliweza kupata alama zao hapa, ambapo Madrasa Nurul Yaqin waliweza kupata alama 16 katika ngo hii ya kwanza, lakini pia Madrasa Taqwa kutoka Lumala wao waliweza kupata alama 18. Hivyo Madrasa Taqwa waliweza kuongoza katika ngo hii ya kwanza. Tukienda katika ngo yetu ya pili, tunaweza kuona kwamba Madrasa Taqwa, Madrasa Nurul Yaqin, wao kila madrasa iliweza kupata alama 20 20. Hivyo tunaweza ona katika ngo hii kila madrasa waliweza kujibu maswali yao kiufasaha bila kukosa swali hata moja. Lakini tukiona katika ngwe ya mwisho, na ngwe ilikuwa ya lala salama, ngwe ya kugombania, hapa tuliweza kuona Madrasa Nuru Al-Yaqin kutoka Mahinakati, wao waliweza kupata alama 8. Lakini pia vile vile tukirejea kwa Madrasa Taqwa kutoka Lumala, wao waliweza kupata alama 12 katika ngwe hii ya tatu na ngwe ya lala salama. Hivyo waliweza kujibu maswali kadhaa na hawa walijibu maswali kadhaa, hivyo kwa ujumla waligawana alama. Lakini tukirejea katika alama za ujumla, Madrasa Taqwa kutoka Lumala, Madrasa Nurul Al-Yaqin kutoka Mahinakati. Tukianza na Madrasa Nurul Yaqin kutoka Mahinakati, Madrasa Nurul Al-Yaqin kutoka Mahinakati kwa alama za ujumla wao waliweza kupata alama 44. Lakini pia vile vile Madrasa Taqwa kutoka Lumala wao waliweza kupata alama 50 kamili. Hivyo tunaweza ona kwamba Madrasa Taqwa wameweza kupata nafasi ya kuendelea katika ngwe zijazo na kupata nafasi ya kuendelea pia katika hatua ya 16 bora na kuendelea mpaka tukapata mwongozaji wa kipindi cha Hazina Njema, maswali na majibu. Kufikia hapo, wailahina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Jaji Ustadh Hudhaifa Mustafa Sogora kwa kuweza kutufahamisha matokeo hayo. Mtazamaji, mimi nikazie tu ama nikukumbushe Madrasat Nurul Yaqin kutoka Mahinakati Wao wamepata alama 44 na Madrasa Taqwa kutoka Lumala wao wamepata alama 50. Hivyo ni zamu ya Madrasa Taqwa kutoka Lumala kuweza kusonga mbele mara baada ya wiki iliyopita Madrasa Taqwa kutoka Ghana wao kusonga katika hatua ya 16 bora. Leo ni zamu ya Madrasa Taqwa kutoka Lumala na wameweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya 16 bora. Shukrani kwa wadhamini Amana Bank kupitia Nuru Account, lakini shukrani kwako wewe pia mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuwa nasi tangia pale mwanzo tunaanza kipindi cha Hazina Njema hadi hivi sasa tunaenda kufunga ama tunaenda kufikia tamati. Pamoja nawe niweze kuwashukuru Jumuiya ya Nujumul Atfal kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki kukujia kwako wewe mtazamaji wa Mahaasin TV. Ulikuwa nami Rajabu Shaabani Matuga, piga picha wangu ni Abdulrahim Salum Japan, pamoja naye Abdulwahid Ahmed. Tukutane wiki ijayo insha Allah kuweza kufahamu madarasa ipi itaweza kuungana na Madrasa Taqwa Lumala katika hatua ya 16 bora. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا بني يا بني يا سنا في مقلتي، أنت أولى في الحشا من مهجتي من ناظري، تسعد القلب الشجيا. أنا أفديك بروحي وبأغلى ما لدي، ما أحيله زمانا يوم أن كنت صبيا ضاحكا ترنو إلي.